Tatu. Imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa namba SO 12009. Hivi sasa klabu ina jumla ya wanachama hai 23. Ingawa pia mgeni rasmi wako waandishi wengine hawajawa wanachama, lakini unakutana nao kule, lakini sio wanachama, hawajawa wanachama, lakini hawa hai wako 23.
Ah, hawajawa kumbe. Ah, kwa kuna sura sura sizioni humu.
Ndio, ingawa tumewalika wote, wote tumewalika, Labda tu wamepuuzia, hawajaona umuhimu, lakini hawajui kwamba ni waandishi wa habari wa mkoa wa Singida kuweza kufanya kazi zao chini ya mwavuli mmoja.
Mmelika wote. Ah.
Singida Press Club inaongozwa na katiba yake iliyopitishwa na wanachama, huku maamuzi na utekelezaji wa masuala yote yanayohusu klabu hufuatwa kwa mujibu wa katiba hiyo. Dira ya klabu yetu ni kukuza jamii kidemokrasia kwa njia ya vyombo vya habari kupitia uwajibikaji na uhuru wa kupokea na kutoa habari. Na madhumuni yake ni kuhakikisha jamii inapata elimu na taarifa sahihi ambazo zitainua ufahamu na uelewa wao. B. Kuhakikisha makundi maalum ndani ya jamii, yaani watoto, wanawake, wazee na walemavu, wanapata taarifa na elimu sahihi juu ya haki zao za msingi katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii, ikiwemo afya, elimu na utamaduni. Na C. Kuwaunganisha waandishi wa mkoa wa Singida kwa lengo la kuongoza na kuunga mkono mawazo na juhudi zao katika kuzishinda changamoto mbalimbali zinazoikabili tasnia ya habari. D. Kutolea taarifa masuala mbalimbali yanayohusu jamii kupitia waandishi wa habari na kutoa taarifa kwenye vyombo vyao mbalimbali vya habari. E. Kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya utetezi wa haki pamoja na maendeleo ya kijamii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wajibu wa klabu katika kuendesha vikao na mikutano mbalimbali ndani ya klabu, Sing Press pia inafanya shughuli zifuatazo. Mosi, kusimamia maadili ya waandishi wote wa habari ambao ni wanachama wake na hata wale wasiokuwa wanachama pale inapobidi kuwa lazima kufanya hivyo. Pili, kushirikiana na serikali ya mkoa, halmashauri za wilaya, jamii na wadau mbalimbali katika kutekeleza shughuli mbalimbali zinazofanyika mkoani Singida na kitaifa. Tatu, kutoa taarifa mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa wa Singida kwenye vyombo vya habari. Na nne ni kutatua migogoro baina ya wadau na wanachama na waandishi wengine wasiokuwa wanachama kama ifuatavyo. A. Kufika ofisini na kutoa taarifa juu ya shughuli yake na kutaja idadi ya wanahabari anayoitaka na vyombo vyao ikimlazimu. Klabu haiwezi kumpangia mdau idadi au aina ya waandishi wa kufanya nao kazi. Mdau yuko huru kuchagua waandishi ama vyombo anavyotaka kufanya navyo kazi. Kwa hiyo sisi hatuwabani. Mafanikio ya klabu yetu, A, klabu inaendelea kusimamia vyema maadili ya waandishi wake. Na kwa kweli hapa kidogo mgeni rasmi.